Professor Jay au Prof Jizo atakuja ataeleza story yake. Walikutana wapi na Ruge na namkumbuka Ruge kwa yapi kutoka ile Chemsha Bongo na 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 enzi zetu zile.
Karibu sana Mheshimiwa mbunge wa binadamu na wanyama.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, waheshimiwa mawaziri mbalimbali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi mbalimbali, itifaki nimeizingatia sana. Waheshimiwa wanafamilia, baba, mama, watoto na ndugu, wasanii wenzangu, kama alivyonitambulisha kakangu hapa, anaitwa Joseph Leonard Haule almaarufu kama Professor Jay, ndiye mbunge anayeongoza binadamu na wanyama pale Mikumi. Ndugu zangu, napata ugumu sana kumwelezea Ruge kwa sababu nimetoka naye mbali, ni miaka mingi. Mwanzoni mwa miaka ya 90 wakati tukiendelea na mziki wetu, kaka Joseph Kusaga ameongea vizuri, mziki kipindi hiki ulikuwa unaonekana ni mziki wa kihuni na kwamba vijana wanapoteza uelekeo kwa kuacha kwenda shule, wanataka kufanya mziki. Na mimi nikiwa na kundi langu la Ad Blasters mwaka 95 tulifanikiwa kushinda kuwa mabingwa wa hip hop Tanzania, lakini wakati huo sikuwa namfahamu sana Ruge. Ruge nilianza kumfahamu vizuri mwaka 1999. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa studio na wenzangu Wile na Terry pamoja na Professor Ludigo ambaye ndo alikuwa producer wetu. Tulikuwa pale kwa MJ Records, ndo studio tulikuwa tunarekodi. Na siku hiyo ndo ilikuwa siku ambayo tunarekodi kibao kilichokuja kuvunja rekodi na kuleta mapinduzi makubwa kabisa ya muziki Tanzania. Kibao kinaitwa Chemsha Bongo. Na wakati tunarekodi tumeshaingiza sauti, mimi nilikuwa mtunzi wa ule wimbo na niliuimba peke yangu, lakini nikipata backup ya wenzangu. Wakati tumerekodi, mara ghafla tukaambiwa kuna wageni wameingia pale studio. Alikuwa Joseph Kusaga, Ruge pamoja na marehemu Brenda Fassie. Alikuwa na ziara kuja Tanzania, kwa hiyo nao wakaona kuna jambo la kuja kumleta studio, na studio kwa wakati huo ilikuwa ina hit, ilikuwa ya Master J, kwa hiyo wakamleta pale studio. Kwa hiyo sisi tukatolewa nje, tukakaa pale, na kwa sababu tulikuwa na stoko yetu ya miogo, tukaona ni fursa nzuri ya kuweza kula miogo yetu na maji ya kwenye mabomba pale chooni. Wakati wameingia ndani, kile kibao cha Chemsha Bongo kilikuwa kinaendelea kuchezwa, bado hakijawa mixed. Na katika mshangao wa hali ya juu sana, Brenda Fassie alishtuka na kuona kwamba hiki ni kitu gani kinaendelea. Hakuwa anategemea kama kuna wasanii wanaweza kuwa na uwezo wa hali ile. Baada ya kutoka hapo, Brother Joseph na Ruge wakaniambia, hapa sasa tunaona tunakwenda kuleta mapinduzi ya mziki wa Bongo Flava, kwa sababu aina ile ya mashairi haikuwepo na message ile kuwepo kwenye wimbo ule haikuwa imefanyika before. Lakini pia ulikuwa ni wimbo ambao unatoa somo kwa vijana, na Ruge aliona moja kwa moja kwamba ule wimbo unaenda kuleta mapinduzi kuanzia kwa wazee, vijana, kina mama mpaka watoto, kwa sababu ulikuwa ni wimbo unaoelezea ya kumkanya kijana kwamba lazima asome ili aweze kufanikiwa, asitegemee mali za wazazi wake. Baada ya pale wakaisimamia ile wimbo, tukatoa albamu yetu Funga Kazi 2000 na tukapata fursa ya kwenda kuperform pale Mambo Club, ambapo kwa mara ya kwanza kulikuwa na Bongo Star Search, ambapo kuna kundi linaitwa Wateule ndio walifanikiwa, au kina JMO, kina Solotheng, kina Jaffarai na watu wengine ndio walioshinda wakatengeneza kundi la Wateule. Lakini kama itoshi, tukaalikwa kwenda kuperform kwenye Summer Jam ambayo ilifanyika Slipway. Ilikuwa ni Summer Jam ya aina yake kwa sababu kila mtu alikuwa anataka kumjua huyu Professor Jay ni nani, na wakati huo nilikuwa naitwa Nigga Jay. Na kwa utaratibu uliokuwepo, tamasha lililofanyika pale Slipway, walioandaa ambao ni kina Joseph Kusaga walikuwa kufikiria kama idadi ya watu inaweza ikavunja rekodi, kwa sababu watu waliokuwa nje walikuwa wengi kuliko waliokuwa ndani kutokana na kile kibao kilivyokuwa kimehit. Na kutokana na hilo tulisababisha vurugu kubwa, na nadhani tangu wakati ule tena Slipway haijawahi kufanyika tamasha tena, kwa sababu nadhani waligundua kwamba ule ukumbi hautoshi. Lakini Chemsha Bongo ni kweli kama ambavyo Ruge aliiona, ilienda ku break through, ilienda kuleta mapinduzi makubwa sana ya sanaa ya Tanzania, Na wazazi wakaona kumbe mziki sio uhuni, ingawa kuna wahuni wachache wanafanya mziki, wakaanza kuruhusu watoto wao waendelee kufanya mziki. Na hapo ilipokuwa wasanii wengi ambao mpaka sasa wanafanya mziki, wengi walitokana na wimbo ule wa Chemsha Bongo ambao ulisimamiwa na Ruge pamoja na Joseph Kusaga, na ambao ulileta mapinduzi makubwa katika sanaa yetu ya Tanzania. Kama hiyo haitoshi, tulifanya ziara mbalimbali, lakini pamoja na yote hayo, mwaka 2001 nilitoa albamu yangu ya peke yangu inaitwa Machozi, Jasho na Damu, nayo ikasimamiwa na Klaus. Kwa kweli tulifanya ziara ya nchi nzima tukiambatana na wasanii mbalimbali. Nilichokifunza kikubwa kutoka kwa Ruge ni kwamba hakuna jambo linalotakiwa kufanyika kama kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo kote tulikuwa tunapita Mwanza, Musoma na sehemu nyingine, tulikuwa tunarudisha kwenye jamii. Kwa hiyo tulikuwa na hiyo ilinivutia mimi kuweza kutengeneza kitu kinaitwa Professor Jay Foundation ili niweze kuona kule chini kuna maisha ya watu wa aina gani, na hiyo ilisababisha kunipelekea mimi kuanza kujua maisha halisi ya watu wanavyoishi sehemu mbalimbali. Lakini pamoja na hilo, ilinipelekea tena kuanza kuangalia na kujifikiria, kwa sababu Ruge katika vitu alivyonifundisha ni kwamba ukiwa na wazo lako lolote lisimamie alafu litekeleze, lakini uthubutu unatakiwa. Kutokana na hilo lilipelekea mimi kuanza kufikiria nje ya box. Nikasema pamoja na kwamba nasaidia watu na watu wanataabika, lakini mimi ni kijana wa Kitanzania, naweza nikafanya vikubwa zaidi ya hapo. Na mpaka leo ilinipelekea sasa kuamini kwamba naweza nikasimama mwenyewe kwa miguu yangu na kuweza kuwa mtetezi wa wananchi na kuwa msemaji wao, kama ambavyo leo nimesimama kama mbunge wa jimbo la Mikumi, kwa sababu niliamini naweza nikaenda kugombea nafasi hiyo na kuwa mbunge kama ambavyo leo nipo. Leo niko hapa kwa sababu ya ujasiri niliojazwa na JasiriMuongozaNjia, lakini pia niko hapa kwa sababu ya yale maono ambayo Ruge aliniambia na mimi nikaona kwa njia yangu na kuweza kufika maeneo haya. Ndugu zangu, kuna msemo unasema thamani ya mtu haitokani na mtu ameishi miaka mingapi, bali amefanya kitu gani ambacho kinaweza kisaidia jamii iliyomzunguka. Nyinyi ni mashahidi kwamba Ruge amegusa nyanja tofauti, watu tofauti. Kilio cha leo kimekuwa kikubwa sana, kuanzia bodaboda, mama ntilie, wasanii, watangazaji na watu wengine, kwa sababu Ruge alikuwa amesimama sehemu zote akisaidia watu. Ni kitu ambacho ametuachia sisi kama alama. Kwa hiyo hilo ni deni kwetu sisi kuweza kufanya yale yaliyo mema, kusaidia watu ambao wako katika mazingira ambayo magumu au ambao wametuzunguka. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, ili tumwenzi Ruge na kama alivyotaka tuendelee kucelebrate kwa siku zake na legacy alizoziacha, lakini ili kumwenzi zaidi tuendeleze na tudumishe upendo, mshikamano na umoja. Lakini kwa wasanii ni waombe sana tushirikiane na tuache alama kama ambavyo ndugu yetu kiongozi wetu RugeMutahaba ameacha kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana mnaona umati wa Tanzania umejitokeza unalia pamoja naye. Ruge kakaangu, najua umemaliza mwendo. Wakati tunafanya kazi pamoja ulikuwa hulali wala ulikuwa upumziki, na tulikuwa tukikwambia mkuu, kwa nini ulali na upumziki? Ukasema siku moja utalala ukishakamilisha kwako. Naamini umeshamaliza mwendo wako, pumzika kaka, lala salama, Mungu akulaze mahali pema. Asante.